Hapo zamani za kale, katika kitovu cha nchi ya Ugiriki, ndani ya maficho ya kutisha yanayofanana na kuzimu, kulikuwa na kiumbe aliyelaaniwa na miungu. Kila nywele yake moja katika kichwa chake ilikuwa ni nyoka mwenye sumu kali. Kichwa chake kilikuwa na nyoka wengi wenye kutisha. Kiumbe huyo alikuwa wa hatari na alitishia usalama wa kila binadamu aliyeishi katika zama hizo. Akaogopewa zaidi ya viumbe wote wa kutisha waliwahi kutokea katika ulimwengu. Maisha ya watu yalikuwa sawa na ndoto mbaya isiyoisha. Na kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, habari za kiumbe huyo alisifika kwa kuwaua watu na kuwageuza kuwa mawe ilizidi kuogopesha watu wengi katika kila kona za falme mbalimbali. Mashujaa wengi na mahodari wa mataifa mbalimbali wakajitoa muhanga kupambana na shetani huyo, lakini hakukuwahi kutokea shujaa hata mmoja aliyerudi kusimulia. Habari zilizosikika ni kuwa shetani huyo alitisha kiasi kwamba hakuna binadamu aliyeweza hata kumtazama, na jina lake aliitwa Medusa. Medusa alifanya majeshi kumwogopa, wafalme kutawala kwa hofu na mashujaa kupotea. Mauaji ya kinyama na vitisho vya shetani Medusa vikakawia kuondoka kwa zaidi ya miaka 1000. Kwa hekaya za Kigiriki, unapozungumzia mashujaa wakubwa zaidi, huwezi kuacha kumtaja Perseus, mtoto ambaye mungu Zeus alizaa na binti wa kibinadamu. Shujaa huyu ndiye aliyeutoa uhai wa Medusa, akaondoa hofu ya watu wake na kurejesha tena amani kwa mataifa mengi. Kama umewahi kutazama filamu mbalimbali kuhusu Medusa, basi utakuwa si mgeni wa ukatili na vitisho vyake. Lakini hiyo siyo stori nzima kumhusu Medusa, kwani historia ya maisha ya shetani huyu ni ya tofauti kidogo na mashetani wote waliowahi kusimuliwa. Pamoja na kutisha kwake, inasemekana hapo mwanzoni Medusa alikuwa mwanadada aliyebarikiwa uzuri wa kipekee, mrembo aliyevutia na kutamanisha kila mwanaume aliyemtazama, msichana aliyefanya kila mtu atulize macho yake kumshangaa, si wanawake, wanaume, wazee na hata watoto. Watu wa mataifa mbalimbali walisafiri kumuona. Ni nini kilichosababisha Medusa abadilike kutoka katika urembo wake hadi kuwa shetani lenye sura mbaya na ya kutisha, mwenye hasira na katili asiyeshindwa na mashujaa wa falme zenye nguvu? Basi ungana na mimi hadi mwisho wa kisa hiki cha kusisimua. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Medusa alizaliwa na wazazi aina ya Gorgon. Wazazi wake waliitwa Phorcys na Ceto. Katika hekaya za Kigiriki, Gorgon ni miungu ya bahari iliyokuwa ikitawala enzi hizo. Wazazi hao walifahamika zaidi kwa kuzaa na viumbe tofauti na wao, yaani hawakuchagua aina ya kiumbe wa kuchepuka naye na kusababisha kuzaa watoto wa aina ya tofauti. Medusa alikuwa mwanamke mrembo zaidi ya ndugu zake wawili aliokuwa akiishi nao. Yeye peke yake ndiye alikuwa katika umbile la binadamu. Dada zake wawili waliitwa Euryale na Stheno, ambao wao walikuwa ni mashetani wanaotisha. Wengi walisafiri kutoka mataifa ya mbali kutafuta kuonana na mrembo huyo ili washuhudie uzuri wake. Nywele zake zilikuwa ndefu na nzuri zilizofanya hadi dada zake wamwonee wivu. Hata miungu iliyomuona ikamtamani. Medusa akaamua kwenda kuishi na mungu mwanamke aitwaye Athena. Medusa alitakiwa aishi kwa sharti moja tu, kutokujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na kiumbe chochote mpaka akifike kifo chake. Ili kuonyesha heshima kwa mungu Athena, Medusa aliridhia kiapo hicho, akiwa tayari kumtumikia Athena bila kujua kuwa kiapo hicho ndicho kitakachomletea matatizo. Hekaluni kwa Athena kulipata wageni wengi zaidi ya hapo awali, ambao wengi walikuwa ni wanaume waliotamani kumwona Medusa na kushuhudia urembo alionao unaosimuliwa na mataifa mbalimbali. Na taratibu hata mungu Athena alimkaribisha hekaluni, akaanza kupata wivu juu ya Medusa. Siku moja wakati Medusa akitembea karibu na ufukwe wa bahari, mmoja wa miungu ya bahari aitwaye Poseidon akamwona Medusa, akajikuta akivutiwa sana na uzuri wa Medusa, akatamani aishi naye, amfanye mke wake. Na hapo ndipo alipoamua kwanza kumpigia misere ili ajaribu kutafuta bahati yake. Lakini Medusa alikuwa amekula kiapo cha kutokutana na mwanaume yoyote kimwili. Kiapo chake hata miungu haikutakiwa kukitegua.
Hivyo Medusa akamkataa mungu wa bahari. Hata hivyo, jambo moja kuhusu miungu ya bahari, huwa haikubali kushindwa. Kwa hiyo Poseidon akaanza kufuatilia mwenendo wa maisha ya Medusa. Ndipo alipogundua kuwa Medusa alikuwa akimtumikia mungu mwanamke aliyeitwa Athena. Na kwa kuwa Poseidon alikuwa na mamlaka zaidi ya Athena, akaamua kumchukua Medusa kinguvu, akamtongoza kwa mabavu. Katika harakati za kuokoa maisha yake na kutetea kiapo chake, Medusa akakimbilia katika hekalu la Athena, ambako ndiko alikokuwa akiishi, akidhani kuwa atalindwa. Kwa bahati mbaya hakukuwa na ulinzi wowote, kwani hekalu lilikuwa tupu. Hivyo mungu wa bahari Poseidon akaweza kamilisha mpango wake, akambaka Medusa. Punde baada ya kumaliza tendo lake, mungu Athena akatokea mbele ya Medusa, naye akakasirishwa sana na kilichotokea kwa Medusa. Athena akaelewa vibaya, akaelewa kuwa Medusa aliamua kukiuka kiapo alichowapa mbele yake. Athena alitamani sana kumwadhibu Poseidon, lakini alishindwa kwa sababu Poseidon alikuwa kaka wa mfalme wao aitwaye Zeus. Hivyo hasira zake zote akapeleka kwa Medusa bila kuuliza na kumbadilisha kwa kiumbe ambacho hakuna binadamu atakayekitamani, bali kila mtu atakayeogopa na kujaribu kukidhuru. Athena akafikia uamuzi wa kumlaani Medusa. Nywele zilizovutia watu wengi akazifanya kuwa nyoka mwenye sumu kali, na sura yake ikawa mbaya hata zaidi ya dada zake. Na kila aliyetazamwa au kuguswa na Medusa aligeuka kuwa jiwe. Ndipo habari za Medusa, mrembo aliyegeuka shetani la kutisha, zikaanza kusambaa kila falme. Mahodari wa vita mbalimbali wakatamani kumuinda na kumkata kichwa chake ili wavikwe taji la uhodari na ushujaa. Hata hivyo, kila alijaribu aliambulia kifo na kugeuzwa kuwa jiwe, na Medusa akazidi kufahamika kama kiumbe katili kisicho hata na chembe ya huruma. Hekaya za Medusa ziliendelea hivyo hadi alipozaliwa Perseus, mtoto wa mungu Zeus, aliyeishi na kulelewa duniani. Katika moja ya sherehe iliyofanyika hekaluni kwa mfalme, vijakazi wengi walimpelekea mfalme zawadi nyingi za thamani, lakini kwa kuwa Perseus alilelewa katika maisha duni, hakuwa na mali ya kumpa mfalme. Ndipo alipomwahidi mfalme wake kichwa cha Medusa, na ili kuweza kufanikisha hilo, miungu tofauti ikajitokeza kumsaidia. Akapewa kofia ya chuma itakayomsaidia asiweze kuonekana na Medusa pindi atakapokuwa anamuwinda. Athena, mungu aliyemlaani Medusa, akampa Perseus ngao ili kuzuia miale inayotoka kwenye macho ya Medusa isiweze kumdhuru Perseus. Kisha akapewa upanga mkali utakaomsaidia kumkata kichwa Medusa kwa urahisi. Perseus alipokutana na Medusa, Medusa aliweza kusikia harufu ya hofu ndani ya kifua cha kijana huyo. Hata hivyo, licha ya kutisha kwake na kuwa kwake na uwezo mkubwa, Perseus akafanikiwa kuondoa uhai wa Medusa kwa kumkata kichwa chake. Hata hivyo, hadithi ya Medusa haikuishia hapo, kwani kipindi hicho Medusa alikuwa na mimba ya mungu wa bahari aitwaye Poseidon. Baada ya Medusa kukata kichwa na Perseus kupitia shingo yake, wakazaliwa watoto wawili mapacha ambao mmoja alikuwa farasi mwenye mabawa aitwaye Pegasus na mtoto mwingine alikuwa mtu wa dhahabu aitwaye Chrysaor. Hivyo familia ya Medusa na stori yake iliendelea. Perseus aliondoka na kichwa cha Medusa na kukitumia katika kushinda vita mbalimbali, na kichwa hicho kilimsaidia kuwafanya maadui zake kugeuka kuwa mawe. Kisa cha Medusa na hekaya za mwana wa Mungu aliyechanganyika na ubinadamu kimevutia watu wengi sana ulimwenguni na kuhamasisha kuandaliwa kwa filamu maarufu iitwayo Clash of the Titans. Hata hivyo, kama umeangalia filamu hiyo, basi ni machache sana unayoyajua kumhusu Perseus. Kesho ni siku nyingine. Usisahau kusubscribe kwa mikasa kama hii ijayo. Ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Asante kwa kunisikiliza.